Jamaa yuko spiritual kweli kweli. Sikiliza, mataifa zaidi ya 10 wakiwa na chakula chao, hawana shida ya chakula. Majira tunayoenda nayo chakula inakuwa sio shida. Watakuja na fedha zao. Kuna watu hawana shida ya fedha, lakini wanasema tunamtafuta Myahudi. Myahudi ana kitu gani? Myahudi ana uwepo wa Mungu. Kwa nini watu wanatoka Tanzania wanaenda Israel? Israel kuna nini? Israel imebarikiwa. Israel ina uwepo wa Mungu. Mungu anapochagua sehemu kuweka jina lake, hiyo sehemu inatakiwa itunzwe, izungukwe kwa maombi, kwa sababu kuna watu wanakuja kuponywa hapo. Zamani Israeli ilikuwa ni ile nchi ambayo tunaisikia, lakini sasa hivi tunapokuwa na Kristo, Israeli ni wewe, mahali ulipo hapa ndipo nchi ya Israeli. Na mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana hata kwenye hili kongamano, na inaonekana kuna watu mnaenda kufunguliwa. Wacha nikwambie, wachawi wakipewa dakika 5 kukushughulikia, wanakushughulikia mateso ya miaka 5. Yaani akipata dakika 5 tu kwamba mshughulikie mama fulani, hizo dakika 5 unaziona ndogo, lakini mateso yake yanaenda miaka 5. Alafu Mkristo unakaa kanisani zaidi ya lisali moja unafanya utani. Nisikilize, hatujaja kufanya utani. Kama kuna vitu ambavyo nimekataa kwenye maisha yangu ni utani, ni mizaa, ni utoto. Sikiliza, najua kama hakuna ulivyoacha nyuma unaweza ukafanyafanya mchezo. Ndio maana muulize Elisha. Elisha alipogundua na wito, na wito una gharama na kuna mifugo nyuma inaweza ikamrudisha, akaamua kuchinja zile ng'ombe, akaamua kugawa zile ng'ombe ili asije akarudishwa rudishwa nyuma. Watu ambao wanafanyafanya michezo kanisani, kuna vitu vinawavuta nyuma. Elisha alipoacha zile ng'ombe akagundua, nikimpata Elia nimepata na ng'ombe, nikimpata Elia nimepata na ardhi. Kwa hiyo kuna watu Biblia inasema wana wa manabii. Sikiliza, nataka nifundishe, lakini sikiliza, wana wa manabii, manabii manake ni watu wanaoona. Kuona ni kitu kingine, kuchukua hatua ni kitu kingine. Kuna watu wengi sana wana maono, hata wale waliokuwa makaburini wana maono. Wengine walitakiwa wawe madaktari, wamekufa na udaktari wao kwa sababu hawajachukua hatua. Manabii waliona maono, Elia anaenda kuchukuliwa, lakini hawakuwa na ufahamu wa kwenda kuchukua cha Elia. Elisha aliona kwamba Elia anaenda kuchukuliwa, lakini alikuwa na ufahamu mwingine kama wale wanawali watano wenye mafuta ya akiba pembeni, akaamua kumfuata. Wakati anamfuata Elia, wale waonaji wakasema, bwana wako leo anaenda kuchukuliwa, kaa hapa. Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yake ishivyo, sitakuacha. Akaenda. Kuna vipingamizi vingine huwezi ukashinda mpaka uwe na roho ngumu. Akaenda mpaka Gilgali. Elia anamwambia, Bwana ameniagiza niende Yeriko nikamtolee sadaka. Baki.